Yesu. Wote tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amina. Namshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee, kwa neema hii ambayo ameweza kunipa asubuhi ya leo kuweza kusema na kanisa lake asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu leo hii wanatamani kuweza kuwemo nyumbani mwa Bwana, lakini inashindikana. Kuna wengine wanasikiliza jinsi ambavyo tunavyomwabudu na kumsifu Mungu wetu, lakini hawana nafasi ya kuweza kuwemo nyumbani mwa Bwana. Lakini kuna wengine ni wagonjwa, wakati na muda huo wamelala hospitalini, wanatamani siku moja na sisi tuweze kuwemo nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wana ile kiu, wanatamani, wana shauku ya kwamba wamsifu Mungu wetu kama sisi leo mimi na wewe tunavyomsifu mahali hapa. Kuna wengine wako lakini maisha yamelemewa na pombe, wanatamani waweze kuwemo nyumbani mwa Bwana, lakini imeshindikana kwa sababu adui amekamata maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu siku ya leo linasema Mkristo mwenye kiu na shauku. Namshukuru Mungu sana. Wiki iliyopita siku ya Jumapili ibada ilienda vizuri, ibada ya wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulimwona Mungu asubuhi, tulimwona Mungu jioni. Mungu alimtumia mtumishi wake kama jinsi Mungu alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema Kristo mwenye kiu na shauku. Kristo mwenye kiu na shauku. Kristo mwenye kiu na shauku. Kitabu chetu tutakwenda kujifunza kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Sitapenda sana kukuchosha. Jinsi Mungu alivyokusudia na mimi nitafuata mle mle kama jinsi Mungu alivyokusudia. Mtu mmoja naomba tusomee kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema, naye alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia.
Amina.
Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. 11. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwepo kabla yenu.
Amina. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu kama alivyosoma, kama anavyosema. Heri, Biblia inasema mstari wa kwanza, naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake wakamjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri wao maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kiu ni hali ya kutamani kutimiza jukumu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kiu ni hali ya kutamani kutimiza jukumu fulani. Kiu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kitabu cha Mathayo ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, aliwafundisha akawaambia akisema, wakati Yesu ameketi na wanafunzi wake, akamwambia, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiu. Maisha yetu sisi kama Wakristo, kila wakati tunatamani kuongezeka ama kuongezwa ama kujazwa. Kwa kila jukumu ambalo tunalifanya sisi kama Wakristo, tunatamani sana Mungu atuongeze, Mungu atujaze katika maisha ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani sana kila wakati. Tunawaza kwamba na mimi ningekuwa na viwango fulani ningemtumikia Mungu vilivyo vizuri. Kwa tunakuwa tuna maisha yale ya kiu, tunakuwa tuna maisha yale ya kutamaa kwamba Mungu anisaidie, aniwezeshe ili niweze kulifanya hili, ili Mungu ajitukuze katika maisha yangu. Kwa sababu tunaishi katika maisha ya kiu, katika maisha ya kiu ya kutamani kufanya kile ambacho Mungu atanipa kibali ama atajitukuza katika kile ambacho Mungu anatamani, yani mimi natamani nikifanye ili Bwana ajitwalie utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunajifunza nini? Kwa sababu Mkristo anapookoka, anapomkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tayari ndani ya moyo wake anakuwa na ile hali ya kiu, anakuwa na ile shauku ya kuweza kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati mimi ndo nimeokoka, nikawa ninatamani sana, nikawa nina kiu sana ya kumtumikia Mungu, lakini mazingira yakanizuia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile kiu, nikawa nikimwona mtu yupo kwenye huduma na tamani na mimi niwepo kwenye ile huduma. Nikawa natamani mtu anapomsifu Mungu, ninatamani na mimi nimsifu Mungu kama anavyomsifu yule. Yaani ile kiu ikawa inaamka ndani niweze kumtumikia Mungu. Nikaanza kujiuliza nifanyeje na mimi niweze kumtumikia Mungu. Nikiangalia mazingira ya mimi nyumbani ni mtu wa kubanwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimeokoka, maisha ya kuokoka, nikawa naishi maisha ambayo sina muda kabisa maalum wa kusema leo hii niende nyumbani mwa Bwana, niende nikamsifu huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani ya moyo kunakuwa na ile hamu ya kiu, ninakuwa na ile shauku ya kumtumikia Mungu. Ikifika siku ya Jumapili sipati muda wa kuja ibadani. Natamani sana kwamba yaani na mimi ningekuwa kanisani, na mimi ningeenda nyumbani mwa Bwana, ningeenda nikamsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa nilizidi kuendelea kutamani sana kutoka ndani ya moyo. Kwa na shauku sana ya kuweza kumtumikia Mungu, lakini mzee wangu kwa sababu yeye hakuokoka, mimi nimeokoka, akawa ananibana sana ule muda wa kuweza kuingia kwenye ibada ili na mimi nimfanyie ibada Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira yote yasije yakakufunga, yasije yakakupa shida, haijalishi ni changamoto ipi, isije ikakupa shida ile shauku yako ya kutoka ndani ya kumtumikia huyo Mungu. Inatakiwa uitimize ile shauku uweze kumtumikia huyo Mungu, na yeye atajitukuza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Japo kwamba kuna wengine watakunenea maneno fulani yasije yakakuvunja moyo, basi ile shauku yako ikapoa ndani ya moyo. Maneno utakapoyasikia, endelea kumtumikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini kabisa katika ile hali ambayo unamtumikia Mungu, yeye peke yake atajitukuza katika kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kama shauku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niliendelea, nikawa nakosa muda mzuri wa kuweza kumtumikia Mungu. Nikawa yani ni mtu wa kuchelewa sana kufika kanisani. Ile shauku bado inaendelea kunisumbua. Yaani mnaenda kazini, mnatoka saa 4, mnatoka saa 5, lakini huo huo muda unajitahidi, unaenda kuoga, unaingia nyumbani mwa Bwana. Haijalishi ni saa ngapi, kwa sababu nilikuwa nimebeba ndani yangu kitu kinaitwa shauku ya kuweza kumtumikia huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika ile kiu tuendelee kutamani zaidi kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu katika maisha yetu. Changamoto zisije zikawa changamoto zitufanye sisi kutukwamisha na ile shauku yetu, Tukajikuta tumesahau kabisa ile hali ama ile shauku ama ile kiu ya kuweza kumtumikia huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba sisi tuko tu hapa duniani, sisi ni wapitaji tu hapa duniani. Siku moja, jinsi tunavyofanya, jinsi ambavyo tunavyomwabudu Mungu, jinsi ambavyo tunavyomtumikia Mungu, ipo siku thawabu yetu ni Mungu pekee atakayetulipa. Kwa usiangalie ule muda kwamba ninakosa baadhi ya vitu fulani katika maisha yangu kwa sababu ya muda mwingi unaotumia ukiwa kanisani ama unaotumia kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Hapana. Mungu ipo siku atakulipa sawasawa na kile ambacho unachokifanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ipo siku Mungu atakulipa. Sio kwamba kwanza kuangalia muda mwingi ninashinda nikiwa kanisani, ninafanya usafi kanisani, ni mtu ninayehudhuria ibada, iwe ibada ya katikati nahudhuria, ukajiona kama vile yani ni unatumia muda mwingi sana ukiwa kanisani, ni kwamba nitakosa kila kitu, yani nitakosa maisha, kwa vile nitalala njaa kwa sababu ya kukosa muda wa kufanya kazi. Hapana, Mungu atakulipa. Naamini kabisa kwamba ile kiu yako ya kutoka ndani ya moyo, endelea kupiga spidi kila wakati ukimtafuta Mungu na ile kiu ukimtumikia Mungu katika maisha wakati ukiwa duniani. Naamini kabisa kwamba Mungu ipo siku atakulipa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno yasije yakakukwamisha ile kiu yako ya kumtumikia Mungu ukajikuta umeipoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani zaidi kama mazuri tunayoyafanya, tutamani sasa kuendelea kufanya mazuri zaidi ya haya tunayoyafanya. Ili Bwana Yesu asifiwe. Kama Biblia inavyosema kwamba heri wenye rehema, basi ni kuzidi kuwa watu wenye rehema, kwa sababu tuko nyumbani mwa Bwana. Sisi hapa duniani ni wasafiri, siku moja Mungu atatuhukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunatakiwa kutamani kumtumikia Mungu kwa mazingira ya aina yoyote. Shauku yako isije ikakwamishwa na mtu. Kila wakati tunatamani kumtumikia Mungu kwa mazingira yote. Namshukuru Mungu pia kwa mazingira hayakunibana mimi wala hayakunikwamisha. Niliendelea na ile shauku jinsi ambavyo Mungu alivyokusudia. Wakati ulipotimia, na mimi nikawa nimepata muda mzuri kabisa wa kumwabudu huyu Yesu. Mtu mwenye shauku ni mtu mwenye kujali ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye shauku ni mtu mwenye kutamani ibada, ama ni mtu mwenye kupenda ibada. Mtu mwenye kiu ni mtu mwenye kupenda ibada. Mtu mwenye kupenda ibada. Kitabu cha Ibrania sura ya 10 mstari wa 25 1. Naweza kutusomea. Mtu mwenye kiu ni mtu mwenye kupenda ibada. Kwa mtu mwenye kiu, yani katika maisha yake hatamani.